Tutoke Bungoma tuelekee Taita Taveta. Wananchi kutoka Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wanaiomba serikali na Wizara ya Ardhi nchini kuingilia kati mzozo wa ardhi kati ya mwekezaji wa Taita Sisal na wananchi wanaoishi karibu na eneo hilo la Mkonge baada ya mwekezaji huyo kufungia ndani ardhi yao.
Ardhi katika kaunti ya Taita Taveta, hususan eneo bunge la Mwatate, vimeonekana kukithiri kwa muda pale mwekezaji mmoja wa Taita Sisal kuonekana kufungia makazi zaidi ya 400 ya wananchi na wananchi kubaki bila ardhi.
Ni ile tumeletewa waya mpaka mlangoni na iko na senyenge na tunashindwa hata watoto wetu kupita ni shida, na tukiangalia bikoni yao ilikuwa mbali na sisi na wakatuletea mpaka mlangoni, na maji yenyewe saa hii hata tunashindwa kwenda mtoni kwa sababu wameipitisha mpaka mahali tulikuwa tunashuka tunakosa njia.
Tunauliza, hilo ndio swali tunauliza, maana watu wa majengo wanalia, tunawekewa fence mpaka kwa milango zetu, na wakati tukiwa na watoto wakiwa wachanga tunashangaa sasa, hata mtoto akienda kugusa si atadungwa na hizo waya. Na sasa tena wanasema wanarudisha kuweka waya za stima. Maji yenyewe wametufungia, mifugo zenyewe wametufungia, hata hawezi, hata sijui ng'ombe zetu watakufa.
Kwani tumekuwa ndovu ama tumekuwa simba ambapo tunawekewa waya mpaka mlangoni? Tutapitia wapi jamani? Kenya tunaelekea wapi? Sisi kama tumekuwa wafungwa namna hiyo, kwa nini tunapotezewa haki yetu? Kwa hivyo ni kilio, tuna uchungu mwingi, maana hata mtoto akivuka atadungwa na waya. Sisi sio wanyama, sisi ni binadamu na tunataka haki yetu, tunadai haki yetu itendeke.
Mimi nalia na watoto kwenda shuleni, hivi kupita kwenye nje ya waya mtoto anakwaruzwa na waya, anakuja na vidonda vya mkono. Tunashangaa na tuliishi na wazungu wengi. Hii dalili tunayoona wakati huu Mgribi alipoingia hapa ametutatiza. Sasa tumewekewa waya mpaka mlangoni.
Tumekuwa kama yatima, hatuna mtu wa kutusaidia. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, katika legacy yako ambayo hii tunaona umefanya mfano mkubwa, umeleta maendeleo kwa taifa la Kenya na watu wote wanaona ule uongozi wako ni mzuri. Tunakusii Mheshimiwa Rais, tusaidie kwa hii mambo ya Sisal Estate Mwatate, tupate amani. Huyu mzungu ama investor huyu Taita Sisal, serikali inaweza kumpatia mbuga mahali ingine. Mheshimiwa Granton Samboja, tusaidie. Mheshimiwa, tunakuomba, sisi tuko chini ya kaunti yako ya Taita Taveta na tunajua wewe ukiongea tutasikika, President akiongea tutasikika, waziri wa lands akiongea tutasikika. Tunasema kama kuna titles zozote zinakuwa processed za Singila Majengo, tunaomba zisimamishwe, hazijafata sheria. Manake huyu investor ndio yeye anasema kwamba anashughulikia title za wenyeji, wakati yeye anafanya land grabbing asubuhi, mchana, makaburi ya watu wengi ameyafungia waya, watu wameathirika, nyumba zetu zimefungiwa waya, alafu anatishia watu kwamba ataleta waya ya stima. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Matiang'i tusaidie.
Kwa sasa wananchi wanaiomba serikali kuu na Wizara ya Ardhi kuingilia kati kuona kwamba swala hili nyeti limeweza kupata suluhisho la kudumu. Nikiripotia TV47.